Karibu popote pale ambako wewe unaungana nasi hivi sasa. Sauti hii unapoisikia unafahamu kwamba ni uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani zinazohusu michezo, na tuko mwishoni mwa msimu. Msimu umesalia na michezo ipatayo mitano, lakini timu zingine pia ikiwa ni minne mitano ndo msimu uweze kumalizika. Mwishoni mwa mwezi huu Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League inatamatika, na hivyo timu mbalimbali zimeanza kuwinda nyota kadhaa na wengine wakitangaza kuweza kuwaacha, lengo likiwa ni kuweza kuviimarisha vikosi vyao na kujiweka imara kuelekea kwenye msimu mpya wa 22-23. Lakini pia michuano ya kimataifa, nafahamu timu za hapa nyumbani nchini Tanzania zitakwenda zipatazo nne kwenye michuano ya kimataifa: kombe la shirikisho mbili, klabu bingwa barani Afrika mbili. Simba wameanza mchakato wa kuboresha kikosi chao ikiwa ni pamoja na kumwondoa kocha ama aliyekuwa kocha wao mkuu Pablo Franco Martin, na hivi michezo mitano iliyosalia kwa mujibu wa taarifa yao ni kwamba itasimamiwa ama zitasimamiwa ama itasimamiwa na kocha Selemani Matola aliyekuwa kocha msaidizi wa Pablo Franco Martin na makocha wengine kadhaa waliopita hapa ama kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuna nyota amekuwa akitajwa. Kwanza ni kueleze kwamba strikers karibuni wote wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu wameshindwa kuwika au kufanya vizuri, lakini pia kocha ambaye amekuwa akitajwa kwamba ni kocha mrithi wa Pablo naye pia yuko kwenye mazungumzo, lakini hata kocha Pablo alishawahi kuzungumza na kueleza kwamba wana tatizo eneo la ufungaji. Hii ni kipindi ama ni nyakati alizokuwa katika kikosi hicho, na kwa kiasi kikubwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, ziko taarifa kwamba huenda akatupiwa virago, lakini pia Meddie Kagere naye pia huenda akatupiwa virago. Hao ndo mastrika waliokuwa tegemeo katika misimu kadhaa iliyopita na walifanya vizuri sana. Sasa zipo taarifa kuhusiana na nyota kutoka Orlando Pirates, si mwingine ni Samir Nurkovic ambaye ametajwa kwamba huenda akajiunga na miamba hao wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, si wengine ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao waliishia hatua robo finali na waliondolewa dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Inatajwa kwamba striker huyo yuko huru hivi sasa kwa maana ya hana mkataba na klabu hiyo na amemaliza mkataba na hivyo ni mchezaji huru na huenda akajiunga na miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania, si wengine ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo inatajwa dola za Kimarekani ila ni 60,000 sawa na milioni 140 za Kitanzania ambayo itakuwa ni sehemu ya mshahara wao. Je, Simba watawezana? Hiyo sio dau la usajili kwa sababu ni mchezaji huru. Kwa hiyo ni ama huo ni mshahara wake. Kama wataweza kumlipa milioni 140 kila mwezi, ni miongoni mwa mastrika ambao walionekana kuwa tishio licha ya kwamba amekosa namba kwenye kikosi cha Orlando Pirates kutokana na mfumo wa kocha ambaye kwa kiasi kikubwa anakiongoza kikosi hicho, na amekuwa akitajwa kujiunga na memba hao wa soka hapa nyumbani. Hii ni kutokana na kukosa makali eneo lao la ushambuliaji ama ufungaji, na kwa kiasi kikubwa pia kuwaacha nyota wao wanaotajwa kwa maana Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye ameshindwa kufanya vizuri pamoja na Meddie Kagere ambaye ameshindwa kuwika katika msimu huu. Yote kwa yote, inatajwa kwamba huenda kama atakamilisha dili hilo ikawa ni miongoni mwa wachezaji ghali zaidi wa NBC Premier League katika msimu ujao, ama miongoni mwa wachezaji wanaolipwa ghali zaidi, kwa sababu moja ya vitu vinavyotazamwa ni kwamba hatonunuliwa kwa dau lolote, bali kitakachoangaliwa ni mshahara wake, kwa sababu hayupo ama hana mkataba na mtu ama timu yoyote ambayo ita negotiate namna ya yeye kuuzwa. Kwa hiyo kikubwa hapo ni mshahara kitakachotazamwa na Simba wenyewe kama watakuwa na uhitaji wa mchezaji ama striker wa aina yake. Mtazamo wako ni upi wewe ambaye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba? Unafikiri ni mchezaji sahihi kwa maana Samir Nurkovic kutoka Orlando Pirates au waachane naye? Mtazamo wako pia wewe mwanamichezo unaweza ukatuandikia moja kwa moja, kisha mimi nikapita na kile ambacho tutakuwa umekwisha kukiandika.